Alright, mambo vipi, mambo vipi, uko freshi, uko fiti? Ni Michael Baya Machampali, ama ukipenda niite Block Excellence. Bila shaka ukisikia sauti hii ama ukisikia jina hili unajua ni kitu gani kinaenda kutendeka. Ni ile time ya tetesi, umbea, habari, matukio na purukushani zote katika tasnia ya burudani katika mwambao wa Pwani, au sio? Wiki jana tuliongelea kuhusu msanii Susumila na John Skani. Wiki hii ni wiki nyingine ambayo nimekuletea wasanii wapya ama habari mpya ambazo zimetokea katika muda wa wiki moja iliyopita. Tukianza, tunaanza na kundi la Wasojali Band. Last year uongozi wa Wasojali Band walisema kwamba Wasojali Band haipo tena, yani Kwishnei. Hilo kundi limekufa, halipo tena, tulisahau. Sababu ambayo manager wa Wasojali Band ambaye anaitwa Athman Baba ama wengi wanapenda kumuita Kubwa, ile sababu aliyoitoa ama aliyosema ya kwamba imempush ama kusababisha yeye kuvunja kundi hilo ni kwamba vijana hao walikuwa wamekosa nidhamu, yani walikuwa wamejisahau. Kikubwa zaidi alisema kwamba Wasojali Band wanapenda wanawake sana zaidi ya mziki. Akaona kwamba inakuwa vigumu kufanya kazi kwa sababu hata walikuwa wameanza kukosa mazoezi na shughuli zingine za mziki kwa sababu ya starehe ya wanawake, na ikafikia point akaona kwamba haina haja kuendelea ama kusukuma watu, ndio akaamua kwamba hilo kundi basi limefikia mwisho na lazima aliue ama alivunjilie mbali. Lakini aliyebaki katika kundi hilo ilikuwa Ability Touch, ambaye katika muda huo wote amekuwa akifanya kazi yeye kama yeye Ability Touch, wala sio Ability wa Wasojali Band. Lakini mwaka umeanza na kuna habari nzuri zaidi kutoka kwa kundi hilo. Wasojali Band are back. Kulingana na Kubwa ni kwamba ameamua kurudisha kundi hilo baada ya vijana wale kuprove ya kwamba wanajutia makosa yao na wako ready kufanya kazi tena under Kubwa Entertainment under very strict conditions and instructions and rules. Tukifanya mahojiano na Kubwa aliweza kusema ya kwamba inafikia point wewe kama mzazi unaangalia kama ni mtoto ulimwadhibu na imefikia point yule mtoto anajutia makosa yake na anakubali makosa yake na anajicommit kwamba hatarudia yale makosa. Wewe kama mzazi mwema uko na wajibu ama ni jukumu lako la kumsamehe yule mtoto na kuanza safari. Kulingana na yeye ni kwamba ile safari walikuwa wameianza vizuri kabisa, ndio maana walikuwa wamefikia mahali penye walikuwa wamefikia, na wale vijana kutrip ama kufanya yale makosa waliokuwa wanafanya, ni yeye ameamua kuchukulia hiyo kama moja changamoto za safari yao ya mziki, na hivyo basi anaona kwamba ni wakati mwingine tena wa kuendelea na safari yao ya mziki. Akiendelea kuongea Babas ama tuseme Kubwa alisema kwamba Wasojali Band watarudi rasmi mwezi wa March, lakini kwa sasa wana release ngoma ambayo inaitwa Tonight. Tonight ni ngoma ambayo wamemshirikisha Kelechi Africana ambayo wako pamoja katika Kubwa Entertainment. Kabla wa release video yao mwezi wa March, ngoma yenyewe unaweza kuipata ama unaweza kuisikiliza katika mtandao wa YouTube. Unaenda wa YouTube una search Tonight Wasojali Band featuring Kelechi Africana na utaweza kusikiza. Tukisonga mbele basi ni kwamba mwanamuziki mkongwe kutoka mwambao wa Pwani Nyota Ndogo aliweza kupata mshike mshike katika ndoa yake na bwanake. Na amini usiamini, si kitu kubwa wala si kitu kidogo. Sababu kubwa zaidi ambayo ilisababisha mshike mshike hiyo katika ndoa yake ni picha mchekeshaji maarufu Eric Omondi. Eric Omondi alikuwa amepost picha yake akiwa ufuoni wa bahari akiwa ametulia yeye na mpenzi wake, lakini kilichozua magumzo kabisa katika mtandao wa kijamii kuhusu picha ile ni kwamba jinsi Eric Omondi alivyokuwa amekaa ilikuwa inaonyesha sehemu zake za siri kwamba zimefura ama zinaonekana kwa mbali. Nyota Ndogo alikuwa mmoja wa watu ambao walicomment kwa sababu alichukua ile picha akaiupload pia kwa Instagram yake, akatoa maoni yake mawili matatu kuhusu picha ile na kuonekana kule kwa zile sehemu ambazo zilikuwa zimefurafura. Alichokuwa hajui ni kwamba mume wake kumbe alikuwa anamfuatilia na kulingana na Nyota Ndogo ni kwamba mume wake alijam, akamwambia itoe picha ile mara moja au si bila hivyo akaona ataona cha mtema kuni. Nyota Ndogo alipanic sana. Anasema yani aliona ni kama atatalakiwa, ikabidi afute picha ile mara moja kwa sababu yasema bwanake alikuwa amejam kwa sababu alikuwa ameangalia yale aliyokuwa ameandika Nyota Ndogo kwa Google Translate, akaona kwamba ni kitu ambacho hakuwa kimemfurahisha.
Tukimalizia ni kwamba msanii Madini Classic ameweza kumrushia madongo msanii Otile Brown na kusema kwamba Otile Brown alikuwa kimbelembele na kumkosoa Bahati wakati yeye ndo amechemsha zaidi. Akijifafanua ni kwamba Madini alisema kwamba Otile Brown alikuwa mmoja kati ya watu ambao waliweza kukosoa kolabo ya msanii wa gospel Bahati, kolabo yake na Eddy Kenzo ta Uganda. Otile nyakati zile aliweza kusema kwamba Bahati hajui kuandika na heri hata angemfuata yeye akamtungia, kwa sababu mashairi yake yalikuwa yako chini sana, na kukosa kuandika mashairi mazuri katika wimbo huo kulikuwa ni kama kuwaste ile kolabo yake na Eddy Kenzo. Sasa madongo amerudi kwake na raundi hii ni Madini Classic. Madini Classic ameweza kusema kwamba Otile Brown amechemsha sana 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 katika ile kolabo yake na Shetta. Madini amesema kwamba Otile Brown ameweza kufunikwa na Shetta na Shetta ameweza kukonka ule wimbo na amefanya ni kama ni wake. Akiongea Madini amesema kwamba hata heri Bahati ndo angekuwa katika ule wimbo angeutendea haki kuliko Otile Brown vile alivyofanya, kwa sababu Otile Brown ame underperform. So kile cha msingi zaidi ambacho Madini ameweza kusema ni kwamba Otile Brown siwe mtu wa kuropoka ropoka wala kusema sema, acha aendelee kufanya kazi kwa sababu yeye yale makosa yake hayawezi kuyaona na ameendekeza sana kukosoa wenzake zaidi ya kufanya kazi. Asante kwa muda wako. Nimekuwa mimi wako Michael Baya Machampali. Tupatane next week, lakini kabla hilo usikose kusubscribe kwa blog ya www.machampalimedia.com ama uingia Facebook search Machampali Media, like your page, alafu utakuwa umenibariki na utabarikiwa zaidi. Mpaka next time tupatane, au sio? Bye bye.